Karibu sana, karibu sana. Ni siku nzuri, tunafurahia kwamba uko hapa pamoja nasi katika Biblia Waziwazi. Mchungaji yuko hapa, ameshafika kutoka Ongata Rongai Glory Church, na mimi niko hapa Mama Taifa Evah Mwalili. Karibu sana mchungaji, unaweza kujitambulisha, labda kuna wale ambao ni wageni.
Asante sana. Amen. Naitwa Boniface Makanda, Ongata Rongai.
Asante, thank you so much.
Amen.
Basi karibu hapa kwenye mtandao, subscribe, piga share pale, piga comment yako pale, alafu tunabarikiwa kabisa. Tumekuwa kwa muda tukizungumza kuhusiana na msitu wa maisha, na kama uliangalia utangulizi, mchungaji akasema kwamba kila mmoja ako na msitu wake kabisa.
Naam, naam, naam. Msitu aina fulani ambao unamtatiza. Naam.
Kwa hivyo wewe jipime, uangalie ni msitu upi huu ambao nilijiingiza, nitatoka namna gani. Hayo yote mchungaji atakuwa anatuelezea, lakini kwa leo mchungaji, kuna msitu mwingine,
Naam. Leo nataka tuweze kuangalia kuhusu msitu wa dini.
msitu wa dini.
Dini.
We.
Aha.
Aha.
Unajua, yafaa ujue kitu kimoja. Dini haikutengenezwa na Mungu.
Eh?
Dini haikutengenezwa na Mungu.
Aha.
Dini ilitengenezwa na mwanadamu kwa kusaidiwa na shetani.
Mhm. Eh.
Wakati ambapo Adamu na Hawa walitenda dhambi, Mungu akawaondoa katika shamba la Edeni.
Mm. Mm.
Katika shamba la Edeni walikuwa na mazingira ambayo mahali panaitwa paradise.
Mm. Mm.
Paradise maana yake ni mahali ambapo unaweza ukakula, ukakunywa, ukalala, you lack nothing.
Yes.
Everything is supplied for, everything is provided.
Mm.
Na kama kuna kitu muhimu ambacho wana wa Israeli walienjoy katika shamba la Edeni is what we call God's presence, uwepo wa Mungu.
Mm. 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 Uwepo wa Mungu ndio.
Ni kwa sababu inside the presence of God, hapa ndipo provision iko, uponyaji uko, long life iko, stability ya kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Sasa mwanadamu akawa amezoea kuenjoy vitu hivyo vyote.
Yes.
Ikafika mahali akatenda dhambi.
Mm.
Baada ya kutenda dhambi ikawa
Mm-hmm.
kwamba sasa afukuzwe katika shamba la Edeni.
Mm.
Alipofukuzwa katika shamba la Edeni, mwanadamu akawa ana miss uwepo wa Mungu, presence ya Mungu.
Mm-hmm. Ndio. Yes.
Akawa ana miss maisha mazuri ya utulivu, ya amani, maisha ambayo uwepo wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mahali uwepo wa Mungu huko, Biblia inasema kwamba katika uwepo wa Mungu kuna utele wa furaha.
Ndio.
In the presence of the Lord there is fullness of joy.
There is fullness of joy. Yeah.
Katika uwepo wa Mungu kuna utele wa furaha.
Mm.
Sasa huo uwepo ulikuwa hauko.
Ndio.
So human being akadevelop the attitude ya kucreate what you call a place where they can get artificial presence.
Mm-hmm.
Sasa hiyo artificial presence wakaanza kucreate kitu kinaitwa dini.
Mm.
Na ndiposa wakaanza kuambia watu katika dini hii sasa tutakuwa tunaanza hivi, tunajaribu kuja pamoja, tuna dance, tunafanya hivi, tunaanza kusifu Mungu, vitu kama hivyo.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Ndio.
Lakini sasa ikafika mahali ikakuwa kwamba lazima tutafute yetu ikuwe tofauti na watu wengine.
Mm-hmm.
Ndiposa wengine wakaamua sisi tutakuwa tunavaa nguo mrefu, wengine wakasema sisi tutakuwa tunajifunika vitambaa.
Mm.
Kuna imani, dini ikaleta imani aina tatu.
Yeah.
Nadhani imani aina tatu.
Mm.
Imani ya kwanza katika Kiingereza tunaita Puritans.
Mm-hmm.
Puritans ni wale watu ambao singependa kutaja dini ya mtu, lakini kuna wale ambao wanaamini lazima uvae nguo mrefu ifike mahali fulani, nguo nyeupe, tukitaka kuomba lazima tulete mishumaa, ama lazima tupige magoti, ama tuvae gunia, ama tufanye mambo fulani ndio sisi tuwe watakatifu.
Ndio. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Na hao wanajiona siku zote kwamba wao ni bora kuliko wengine.
Wengine. Aha.
Hao wanaitwa Puritan. Hiyo ni man-made, kutaka tu kujiidentify tofauti na watu wengine.
Mm-hmm. Mm.
Kuna kikundi imani nyingine ambayo tunaita Unitarian.
Yes.
Unitarians ni wale watu ambao hawaamini ya kwamba Mungu alifanyika mwanadamu.
Mm.
Hawaamini ya kwamba Mungu ambaye alifanyika mwanadamu akawa Yesu ndio the same Holy Spirit. Wanaona, wanasema kwamba hakuna kitu kama Mungu, tuko tuna mtu anaitwa Yehova.
Mm. Oh.
Na wengine wanasema tuko tuna Yesu peke yake.
Aha.
Hivyo basi hata kama ulikuwa umebatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, watakwambia ulibatizwa ubatizo wa Yohana.
Mm. Oh.
Inabidi ubatizwe tena, ubatizwe kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu hawaelewi maandiko. Ni kwa sababu Biblia inapozungumza kuhusu ubatizo katika jina la Yesu, sio wewe unabatiza.
Mm.
Ubatizo wa jina la Yesu ni Mungu anabatiza, na huu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Mm.
Ni Mungu anabatiza, si mwanadamu.
Mm. Mm.
Sasa mwanadamu akatengeneza dini. Hii dini ikakuja ikafunga mtu. Ni kwa sababu, kwa mfano, unaona mfuasi wa dini na mfuasi wa mpira na mfuasi wa wanasiasa wanafanana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Wanafaa kabisa. Hey.
Ukichukua sasa, unajua Wakenya wanapenda na watu wanapenda mchezo wa kandanda, mpira, labda wengine ni wa Arsenal, wengine ni wa Manchester, wengine ni wa Chelsea.
Mm. Mm.
Ukipata mfuasi wa dini, mfuasi wa mpira
Na wanasiasa.
na mwanasiasa, hawa watu akili yao inafanana, vichwa vyao ni kama havifanyi vizuri.
Mm. Mm. Mhm.
Wanakuwa so glued mpaka wamezama ndani, mpaka wanajua mpaka mahali kiongozi wao amelala, ile hali hawajui.
Mm.
Wanajua chenye anaenda kusema, chenye kitakuwa kwa magazeti, ile hali hawajui.
Mm.
Wamebaki katika ufungo na unapata wanateseka. Yani mtu hawezi kwenda kufanya kazini, yani anahangaika tu kwa sababu ya vile anataka kuona news.
Ehe. Ehe. Yes.
Niliona wakati mwingine, wakati ambapo uchaguzi wa Marekani ulikuwa unaendelea kabla ya rais aliyetoka Obama akuwe pale rais, kuna jamaa walikuwa hawalali, wako tu Kenya, lakini wanasema unajua Mkenya anaenda kuongoza Marekani.
Mm. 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 Mm.
Yaani amefungwa na siasa.
Na siasa.
Alikuwa ameketi mahali pale, na leo hii kuna watu wengi ambao wamenyima familia zao raha, wametekeleza majukumu yao kwa sababu wamefungwa na dini.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mwingine dini inamwambia siku ya Jumamosi usikule kitu,
Yes.
usipike chochote.
Yes.
Hivyo basi hata kama ana mgonjwa, ana watoto, unapata watoto wanateseka, wageni wanateseka.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa sababu gani?
Dini.
Dini imemfunga.
Yamefungwa na dini kabisa.
Na mtu wa dini huwa hasikii, hata ukimfunza nini hawasikii, ni sugu
Mm. We. Na hawataki uongee vibaya kuhusu kiongozi wao.
kiongozi wao ama ukosoe. Na hii ndio inaleta mpaka mambo ya ukaidi.
Eh.
Ni dini. Mtu ako katika dini fulani ambayo imemfundisha ukaidi, wanabomu sehemu zingine, wanafanya mambo fulani. Na ndiposa ukichunguza vizuri wale watu ambao wanafanya mambo ya terrorism ama mambo ya ukaidi, unapata sio wote, lakini majority ni wa dini fulani tu, ni dini fulani tu.
Mm. Mm.
Yaani dini imefanya watu wamekuwa wajeuri, ingine inafanya watu wanakuwa wajinga.
Mm.
Maana kuna ingine inaambia watu ya kwamba usiende shuleni, hatufai kwenda shuleni, tutakaa hivyo. Kwa hivyo unapata kwamba dini inakuwa msitu ambayo ina control. Kuna ingine wanaambia watu kama ni wanaume wasiwe na wanawake, na kama ni wanawake wengine wanaambia achana na mume wako.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Na kuna wengine sasa hivi imetokezea ingine ambapo wanasema kila mhubiri lazima kila muumini lazima ukuwe na wanawake wawili, na kwamba kama unaweza kuwapenda wote equally inamaanisha kweli upendo wa Mungu uko na wewe.
Mm. Mm-hmm. Oh, sasa hiyo ilifanyika wapi?
Sasa unajua, sasa dini ni kifungo.
Yeah.
Nasikia kuna kifungo aina mbili. Kuna kifungo ambacho kinaonekana unafungwa pingu ama unafungwa kamba.
Mm.
Kuna kifungo cha kufungwa akili.
Mm.
Dini inakufunga akili kiasi ya kwamba huwezi ukatoka ukaenda beyond.
Akili. Yeah.
Kuna dini nyingine inaambia mtu usikule nyama ya nguruwe,
Mm. Nyingine nakuambia usiende hospitali.
nyingine inakuambia usiende hospitali, nyingine inakuambia usilale. Okay, kuna nilisikia unapotazama kwa mtandao utaipata.
Mhm.
Kuna muhindi fulani katika nadhani nchi ya Dubai alijenga nyumba ya ghorofa, nyumba kubwa sana mpaka iko na shamba juu.
Mhm.
Kuna floor moja mzima ni garden, lakini kulingana na dini yao ikapatikana kwamba mlango mkubwa main gate imeface sijui east ama west, na kulingana na dini yao haitakikana iface hapo.
Mm. Mhm.
Baada ya kujenga hiyo nyumba mamilioni, it's the biggest house in the world.
Mm.
Utagoogle the biggest house in the world, iko mpaka na the garden. Lakini kwa sababu alipokuwa anajenga hakujua, wakaweka gate, main gate ikaface wrong direction, imebidi hawezi kuishi kwa hiyo nyumba, labda anakodishia tu watu, maana inakuwa kwamba dini haimruhusu alale kwa hiyo nyumba.
Wow.
Leo hii kuna dini ambayo inaambia watu mara mwanamke akiwa katika siku zake za hedhi astahili akanyage kanisani, astahili aabudu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unapata kuna watu ambao wanateseka leo hii, si kama Mungu hawasikii, lakini kwa sababu wamefungwa na dini, hivyo basi wamekuwa wafungwa na wamekaa katika msitu huo, wameshindwa kutoka nje, wanaumia, wamekuwa enslaved.
Mm. Mm. Hey. Eh. Mm. Mm.
Tatizo ni moja, wakati mtu amezoea utumwa huwa anaona kama ni sehemu yake na hiyo ndio Mungu amempangia.
Yeah. Mm.
Hivyo basi hawatoki, hawabadiliki, hawaendi mahali popote.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hii ni dini ambayo imefunga watu, na ningependa Mkristo, mtazamaji ambaye unatazama leo ujue kitu kimoja.
Yes.
Yesu Kristo hakuleta dini, alileta maisha.
Mm. Mm. Amen.
Mkristo inamaanisha maisha ya Kristo inadhihirika katika mwanadamu hapa duniani.
Amen. Amen.
Naam.
Ah.
Na Mungu atusaidie sana. Ni mbaya sana wakati ambapo umefungwa na kifungo cha dini, watoto wako, familia yako, sasa mtakuwa mnaishi maisha gani? Mungu atusaidie sana. Asante sana mchungaji kwa hilo.
Amen.
Tupatane katika kipindi kijacho. Bado kuna misitu kadhaa ambayo mchungaji atakuwa anafafanua. Uwe na wakati mwema. Ni Biblia Waziwazi.
Amen.